Tumekuwa ukiangalia jiografia ya Mtwara kuna maeneo yako chini, yaani niseme imekuwa na tabia kuwa kama ungo, kwamba mvua ikinyesha kidogo maji yalikuwa yanatuama haraka sana, kelele tayari mafuriko. Sasa kuna mambo makubwa matatu yaliyofanyika. Kwanza la kwanza ni kuhakikisha kwamba wananchi wanasimamiwa na kuzuiwa wasijenge kwenye mikondo ya maji ili kuzuia maji. Hilo la kwanza. Lakini la pili, halmashauri ya manispaa ilianza kujenga mitaro ya kuongoza mwelekeo wa maji katika manispaa hii. Lakini pamoja na kuongoza maji kwenye mwelekeo huo, tukajikuta kwamba maji, kuna sehemu maji yalikuwa yanatuama. Tuna bwawa dogo hapa linaitwa Nabwada. Sasa likawa sasa linazidiwa, linajaa, mifereji ile sasa ikawa haiwezi tena kupeleka maji. Sasa kwa bahati nzuri manispaa ya Mtwara tumepata bahati ya kuwa kati ya ile miji 9 ya kimkakati ambayo imepata msaada wa Benki ya Dunia. Kwa manispaa tumepata kiasi cha shilingi bilioni 21 na kitu. Sasa mojawapo ya mradi ulioendeshwa ni mradi wa mtaro.
Hapa mahali kabla ya huu mfereji maisha yalikuwa mabaya sana. Yaani sisi hapa ilikuwa kukaa kwetu kuanzia mwezi wa 6 mpaka wa 11 ndio tunaishi hapa. Wa 12 sisi tunayaacha majumba. Tunakwenda huko kupanga huko, tunanyanyasika huko wote wa 12, wa kwanza mpaka wa pili. Ukifika wa 6 tena tunarudi. Ndio maisha, ndio historia ya maisha ya hapa.
Ni mtaro ambao yani hata nikisimama pamoja na urefu wangu nikinyosha mikono juu siwezi nikakugusa paa la mtaro. Umejengwa, umefunikiwa, maji yanatiririka. Sasa kwa kipindi hiki mlichokuja tunachoongea sasa, ingekuwa bila huo mtaro tayari kungekuwa na kelele hapa mjini, sehemu nyingi zingekuwa zimejaa maji.
Yaani sisi tukiona wingu mvua watu si wanaishangilia. Mimea iwe mizuri nini? Sisi mvua tulikuwa tunailaani. Mvua tulikuwa tunailaani, kwa nini imenyesha mvua? Yaani ikipiga moja tu mpaka ndani.
Ndani.
Wala tusubiri ya pili sisi.
Saa ingine
Ikinyesha moja tu ndani.
unaweza kulala hivi basi ukisikia mvua basi kufanya unasikia watu kwenye maji maji maji.
Eh. Yaani we lala, ukifanya hivi mkono yameshaingia tayari maji ndani.
Kwa hiyo ule mtaro umejengwa ni sehemu ya mradi mkubwa huu wa milioni 21, bilioni 21. Mtaro wenyewe ni wa shilingi bilioni 3 nukta kama 4, na umeanza kusaidia. Haujakamilika kwa asilimia zote, lakini umesaidia kwa kiasi kikubwa, kwa sababu maji kidogo tu mvua ikinyesha yanatiririka kwenda baharini.
Mnajikuta mnakaa mpaka muda wa wiki 2, wiki 3, mnafunga maduka, mnasubiri maji yaondoke ili mfungue muendelee na kazi. Lakini tunashukuru kwa serikali yetu ya awamu ya 5 kwa kuwa waliangalia hilo, naona wametuchimbia mtaro hapa sasa hivi tunafanya biashara zetu na maji yakifika nadhani mengi yanakuwa yanaondoka kabisa.
Mimi salamu zangu kwa Magufuli kwanza ningemuona macho kwa macho. Alafu nikapeana naye mkono, alafu nikampongeza sana sana. Amenitoa kwenye umaskini. Sasa hivi mimi sio maskini, nalima na sisi wanyonge nani yetu ni kulima. Sasa hivi nalima, nauza, nakula na watoto. Sina zaidi. Siombi msaada kwa mtu sasa hivi. Kwa hiyo mimi ningemuona Magufuli macho kwa macho, jicho kwa jicho. Ningefurahi sana sana.
Nitoe shukrani za dhati kabisa kwa unyenyekevu mkubwa kwa Mheshimiwa Rais kwamba wilaya ya Mtwara kwa kweli ametuangalia kwa jicho la pekee.